Sitaki please.
Baby, baby, please.
Sitaki.
Please, babe. Baby, please. Pole. Baby, please. Babe.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. He's a girl Annita Dave. Today is another day. Hope mko chojo, hope mko fresh barida. So guys, I have another video, another couple. Naona venye wako smart guys, naona wamepiga ruku kabisa kabisa kabisa. So guys, I know mnajiuliza maswali mingi mingi. And guys, kuna huyu dem hapa mnaviona alichat my husband Senior Dave kwa Instagram akamwambia amfanyie loyalty test. Kuna venye anashuku nani babe wake anamcheat. So guys, mi nikaona juu Senior Dave aliacha hiyo mambo ya kuenda kwa street anahonga honga wasichana sijui nini nini, nikaona nichukulie hiyo content and guys, nitakuwa nikimix na hizo content za nyumba. And guys, I hope mtajienjoy tu tukiweza kuendelea pamoja na nyinyi, si ndio guys? So guys, nataka niulize huu dem jina yake na chali jina yake, ndivyo tuweze kuendelea pamoja na nyinyi guys, and I hope mtajienjoy hii video yetu ya leo. Madam, how are you?
I'm good.
Majina yako?
Unaniita Princess Tweri.
Princess.
Princess Tweri.
Naona venye uko smart sana.
Thank you.
Sasa
Poa sana.
Jina yako?
Dedes kama.
Okay. So guys, mmesikia majina yao and huyu dem ndiye naanza kuna yeye aniambie alichat husband yangu aniambie sasa kenye alikuwa anataka. And guys, hebu tuweze kuendelea na yeye. Ulikuwa umetest nani Senior Dave kwa Instagram.
Yeah.
Sasa nataka unipee sasa hiyo story vizuri tuweze kuongea na wewe.
Okay, mimi Anita, kusema tu kweli nilitext Dave kwa sababu kuna wakati nilikuwa nafuatilia stori zake, naona Dave anaenda kwa street anaongea na watu hivyo hivyo hivyo. So mimi nikamtafuta hadi Instagram, nikampata, nikamtext, nikamwambia ningependa akuje kwangu anifanyie loyalty test kwangu juu mimi nashuku chali yangu. Ya namshuku. Hata unaona vile nimekuita hapa, hakuwa anajua kama anakuja kufanyiwa loyalty test.
Oh, hakuwa anajua.
Hapana, nimwambia ni best yangu anakuja. Sasa chali yangu tumedate for 3 years.
3 years.
Yeah.
Nice.
Na tumekuwa tukiendelea vizuri, hatujakuwa na siri, nampenda, ananipenda. Lakini sasa kuna day nilienda home, sistangu alikuwa na harusi. So vile nilienda home kurudi, mimi nilikuja straight. Sikushinda nikienda kwangu juu unaona sasa yeye ako na kwake, mimi niko na kwangu. So nikaona instead niende kwangu na kwake ndio karibu na stage, mimi nikaenda nikafika kwake. Kufika sikumpata. Kumcall akaniambia ako job na ata late. So mimi nikapika,
Oh, hiyo job yake ya duthi ama?
Hiyo job ya nduthi. Sasa unajua sasa wana watu wa nduthi unajua usiku wanakuanga na historia ya usiku sako. Na mimi wana Ya, usiku kuna customers kwanza.
Lazima wafanye hivyo. Juu usiku kunakuwa na customer sana.
Kwanza hii area yetu unajua kuna students wengi. So mtu ameenda bash amechelewa, so huwa ana understand. Hata sinanga issue na hiyo. Sasa vile alikuja nikamshow anisaidie phone, ni call madhe nimshow nimefika. Hey, chali yangu akakataa. Akaanza zile za oh, simu yangu haina credit. Sasa nikashindwa. Okay, basi nikamwambia leta basi ni reverse call tuone kama. Akaniambia hapana, hakuna kutoka leo hakuna kushare simu. Sasa mimi nikashindwa, mbona ameninyima simu na tumekuwa free? Mimi nimekuwa nikitumia simu yake.
No, ukajiuliza maswali na unakuwa ukitumia simu yako.
Si ndio? Kwa nini sasa vile nimesafiri ndio sasa eti sasa imeanza kukua private eti sasa simu yake ati anapenda simu kuniliko.
Yake yani.
Hebu imagine Anita.
Hiyo si poa.
Hata kama ni wewe, imagine mtu anakwambia eti simu sasa kutoka leo ni yangu, wewe tumianga yako. Na tunaelekea kuoana. Sasa nashindwa, mbona anaficha?
Na yeye anashikanga yako.
Yeye, mimi hata sasa naweza mpea.
Wa. Wewe utasema aje kulingana na hiyo story?
Sasa mimi nimekuja. Ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa nimekuita tuangalie simu yako kama kuna demu unaongeanga na yeye.
Umenitoa kwa kasi ukunje uniambie mambo hivyo. Sasa
Babe, mbona?
hakuna, nachukuliwa na kamera kwani? Wewe funga hiyo kitu wewe. Funga hiyo kitu.
Babe, usikuwe hivyo, usikuwe hivyo babe.
Hapana, sitaki hiyo story. Ni nini baya?
Hakuna kitu mbaya, ni vile tu nataka nijue mimi tuko wangapi hapa. Ndio nikiingia kwa hii marriage, mimi sitaki tena ikuje kuisha.
Tuko wawili. Tuko wawili. Shida ni gani?
Tuko mademu wangapi kwa life yako?
Kwa life yangu.
Niulize. Anasema kuna siku alikuja akiwa yani anataka kuongea na mama yake na ameishi kutumia simu yako. Yani maybe akiwa na credit mnashare simu, si ndio? Saa Kwa nini ulikataa hiyo siku apigie mama yake na hiyo simu yako?
Kwa sababu hiyo siku haikuwa na credit.
Si ungeikopa?
Hata yeye akona yake, lakini hata yake sichukuangi yake.
Kwa nini unadanganya?
Na niulize kutoka hiyo siku, kwa nini ulisema mtu hakuwa akikaa na simu yake na ulikuwa unaishi kutumia ya huyu na yeye anatumia yako?
Tulikuwa tuna share. Lakini hiyo siku alikuwa amenikashiri. Akaniambia sijui ati niko na mpango wa kando, lakini hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna.
Sasa nikamwambia hiyo simu yangu hiyo siku wachana, wachana.
Anita, wacha nikuambie. Si eti nilifanya kumsuspect eti ako na dem. Hii kitu ni ukweli. Si ndio babe? Si ni ukweli?
Umempata?
Hebu tufanye hivi, hebu tufanye hivi.
Wacha nikwambie Anita.
Leta simu yako for now. Na ulete yako. So, nataka kuona kama una cheat. Si ndio? So, nataka kuingia kwa phone yako na phone yake. Tuweze kuona nani anati cheat.
Ana cheat.
So nikipata ukiona makosa sijui venye utajitetea. I don't know. Sijui.
Nitajitetea tu.
Anita, hata unaweza time. Sasa
Uko free.
Eh, niko free.
hiyo ungekuwa umefungua hii simu yako.
Sawa.
Hata tangulia na yangu.
So guys, mnaviona nimechukua simu zao.
Tangulia na yangu.
Nataka dem, tunaanza na ya dem. Ladies first. Oh my God. So, hebu nifungulie. Anichoree pattern tuweze kuona simu yake kama iko clear. Si ndio? Yeah, guys, stay tuned. Unatumianga WhatsApp gani?
Zote mbili.
Easy.
Kuna ya business na kuna hiyo ingine.
We. Naona dem. Jerry ni nani?
Jerry ni customer.
Ni customer. Na kama alikuwa anakuambia sijui ama ni huyu kama.
Kama ni B. Ni uoni ni B kama.
Ni kama dem ako sawa. Sioni ubaya ya dem.
Ah, fungua yake, fungua yake.
Ama huku na ma M-Pesa tu na Airtel zinasoma.
Fungua yake tuone.
Lakini hebu tuingie ya Charlie. Naona kama dem ako clear. Umeona wewe kuna ubaya?
Hakuna ubaya.
So guys, hebu sasa tuingie kwa simu ya boy. Tuko simu ya boy. Tuchole ama ni password ama ni pattern. Sawa.
Siku hizi hata amechange password.
Amechange.
Ameweka fingerprint. Na uso.
Usijali, tunaona kama ako clear leo. Kuna WhatsApp ngapi?
Mmoja tu.
Kuna moja. Bebu ni huyu. Let me tell you. Umesema ucheat.
Si cheat.
Uko serious?
Eh.
Nikuulize, kuna hapa kuna Jelly. Naona amekuambia hiyo siku ilikuwa tamu sana.
Hey, ati?
Hiyo siku ilikuwa tamu sana.
Hebu ngoja Anita, hebu ngoja Anita. Huyu Jerry ni customer yangu ama ni Jerry mgani mwenye nafikiria?
Hiyo ni customer wangu huyo.
Hebu Anita fungua hiyo profile yake tuone ni mgani huyu Jerry.
Jelly naona hadi kwa profile naona haja kuweka by the way, ama wewe ni wewe? Ni wewe?
Nani umeweka kwa profile?
Tena naona hata sijaenda, hata sijaingia WhatsApp.
Oh, no wonder umeni block, si ndio?
Ai babe, babe, kuwa chini ya maji, kuwa chini ya maji.
Sijaingia WhatsApp.
Uko nilikuwa chini ya maji, nakuja juu leo.
Sijaingia WhatsApp. Hii ni inbox. Naona umemwambia amekwambia hiyo babe siku ilikuwa tamu sana.
Nini ilikuwa tamu?
Tupatane siku ngani ingine?
Ni nini ilikuwa tamu babe?
Babe, tulia.
Ah, wewe usiniite za babe.
Tulia babe, tulia babe, tulia babe.
Ni nini ilikuwa tamu?
Ni mara ngapi nimelala nje?
Ati mara ngapi umelala nje? Hiyo siku ulichelewa.
Nimelala nje.
Na mimi sijuangi hizo usiku zako zako unaenda kufanya ni nini unafanyanga.
Siku gani? Na nikikuja, sina kwambia si unajuaga ile kazi yangu mimi natoa.
Kwa nini kutoka hiyo siku nimeenda ushago ndio umeanza kubadilika?
Si nilikuwa nimekupiga mpaka simu. Si nilikuwa nimekupiga mpaka simu.
Please, hebu tulia, hebu tulia.
Mbona ufanye hivyo?
Tumekuja hapa kusolve, hatujakuja hapa
Ati?
Mbona ufanye hivyo?
kuchapana.
Nifanye nini?
Ifanye hivyo.
Nifanye nini? Nani anafanyia mwingine hapa?
Mbona unanishuku kwa nini?
Ni nini ilikuwa tamu?
Na unajua tangu tu
Kwanza elezea mbele hii kamera ni nini ilikuwa tamu wewe mwanaume?
Tulieni, tulieni, please.
pole basi babe.
Sasa ni nini unacheka wewe?
Pole pole babe, pole babe.
Nini unacheka? Who is your babe?
Pole pole babe, pole babe.
Babe ni nani hapa?
Babe, nimesha kufanya madhara kweli?
Huyo Jerry ni nani? Tuelezee Jerry ni nani kwanza?
Jerry ni customer wangu.
Customer ndiye alikuwa mtamu, si ndio?
Eh, customer wangu. Hapana.
Customer siku hizi wameanza kuwa watamu, si ndio?
Hata hiyo mambo tulikuwa tunaongea.
Hata ule mwenye umesave M-Pesa ni nani?
Hata hiyo mambo tulikuwa tunaongea naye babe. Si kama hiyo unafikiria.
Unafikiria sijaona? Ni nani umesave M-Pesa?
Hapana. Babe, babe.
Tangu lini M-Pesa akaanza kukutext?
Babe, chini ya maji mami. Nini?
Acha
Hey!
Tulia tu.
tulie, tulia please.
Tulia tu.
Mimi sioni huyo akinioa.
Tulia.
Tusogeni hapa, tusogeni hapa.
Ah, tulia. Tulia tu. Tulia. Tulia babe.
Usilie mama.
Tuangalie.
Tulia tu. Tulia baby.
Usilie.
Angalia kuna mwenye ameseviwa M-Pesa.
Tulia tu babe.
Wewe unajitetea aje sasa nikuulize?
Angalia.
Mimi
Utajitetea aje?
Anita, kuna mwenye ameseviwa M-Pesa.
anajua
Muangalie huyo nani anafanyanga nini na yeye M-Pesa anamtext.
Si huyu.
Nilipata M-Pesa anaitisha rent. M-Pesa. Tangu lini M-Pesa ikaanza kuitisha rent? Nikiwa nguo wewe.
Baby ni nini?
Kwa nini unanibeba hivyo wewe mwanaume?
Baby ni nini? Ni nini unaniombaga mimi na bibi nakataa kukupe? Ni
Tumekuja hapa
Kunipea sio kila kitu.
mara ngapi? Tangu mimi tangu Tangu tujuane.
Mimi sitaki kushare wewe na
Tangu tujuane baby. Pole. Baby, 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 tangu tujuane baby.
Sitaki, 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 Please.
Baby, please, please baby. Baby, baby, please, please baby.
Sitaki.
Baby, please, pole. Baby, please. Baby, please. Please.
Please nyamaza mama, nyamaza.
Tangu tujuane babe.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Nimeshaenda nje. Nakujaga nyumba saa ngapi? Ndio unishuku. Nakujaga kwa nyumba saa ngapi?
Kama sikuwa najua wewe ni malaya kiasi.
Hapana, hapana. Sasa baby ni nini? Babe, usome hiyo message tena vizuri.
Nitakuua wewe mwanaume, nitakuua.
Ah, soma hiyo message. Soma hiyo message vizuri.
Aki mama tulia, tulia, tulia mama.
Soma hiyo message.
Anita, siwezi tulia.
Soma hiyo message vizuri.
Anita, nimeinvest sana kwa hii relationship.
Sasa ulikuwa unaniitia hii mambo? Ulikuwa unaniitia hii mambo ya kuniaibisha hapa? Ulikuwa unaniitia hii?
Kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona unanicheat?
Hapana, soma hiyo message vizuri. Soma vizuri.
Huyo M-Pesa anasema watoto wanalala njaa. Anita, hebu soma hiyo. Ati watoto wanalala njaa. M-Pesa.
Si basi usimame tuendelee na message basi. Simama mama.
Ulikuwa unaniaibisha. Sasa hii ni mambo gani? Story tungeongea kwa nyumba, sasa umeleta tu hapa. Hata unaniletea watu wa kamera hapa wakuja uchukue kamera. Ni nini? Ni ya nini?
Nyamaza, nyamaza, hata hauna taya mwanaume wewe.
Sasa hata mimi hata sitaki hiyo story sasa.
Hata una aibu, hata una aibu.
Hata mimi nimejamu sasa.
Kitendo. Ndio malaya ya mwanaume.
Hata mimi nimejamu sasa. Ni nini? Ni nini?
Malaya hii.
Nini mbaya?
Kubafu. Enda, sikutaki kwa maisha yangu.
Sasa niulize, nikuulize, ulikuwa unaniletea watu wa kamera wakuja nichukue hapa?
Enda.
Unanitoa kwa kazi.
Ndio, si ndio? Kila mtu ajua kila mtu ajua wewe ni malaya.
Kwa kazi unanitoa kwa kazi. Hapana bibi. Soma hiyo message vizuri. Huyo alikuwa customer wangu wa gas. Ni nini? Si alikuwa ameniitisha gas.
Customer ngapi?
Sasa nikifanya nini?
Kwa nini hujamsave customer ngapi?
Ah, soma hiyo vizuri.
Kwa nini hujamsave customer ngapi?
Soma hiyo vizuri, hiyo kitu vizuri. Hebu soma.
Nimsave M-Pesa.
Soma hiyo kitu.
Unongura wewe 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 wewe.
Ah, soma vizuri. Ah, soma vizuri.
Chora password basi.
Soma. Soma hiyo message. Ati unakuja kuniaibisha hapa mbele ya watu.
Lakini tukiongea ukweli, kwa nini unamsave kwa nini hivyo? Alafu anasema nini ilikuwa tamu? Shida ni hiyo.
Ah, hakuna kitu kilikuwa tamu. Kwa sababu hata yeye anajua kwa ile tumekaa, kwa ile ndoa tumekaa na yeye. Sijai lala huko nje. Hata ile masaa nilikuja ni kama nimechelewa nilikuja saa 6 na nilikuwa still kwa job. Hata yeye anajua. Siwezi mcheat.
Lakini ni nini ilikuwa tamu? Ni nini hiyo msichana anasema ilikuwa tamu? Urudi tena, urudi tena.
Sasa ni hiyo gas kijalipika.
Eh. Hiyo dog style, hiyo dog style ameandika hapo eti alikupea dog style.
Sasa sijui ni nani alipigia kwa sababu hata kwake sijaingia. Hata kwake sijawahi ingia be.
Ukamwambia mimi sikupeangi hiyo.
Sijawahi ingia.
Si ulisema hivyo?
Sijawahi ingia kwake.
Si ulisema hivyo?
Sijawahi. Sijawahi.
Unafikiria sijaona hizo text?
Sasa kwani alikuwa ananiharibia kwangu?
Eh? Ulimwambia aje mimi sikupeangi dog style?
Alikuwa ananiharibia kwangu?
Ni dog style gani yenye unatakanga?
Hapana.
Ni nini gani unatakanga?
Hapana, niulize. Alikuwa anataka kuniharibia kwangu?
Ulikuwa kwake.
Sikuwa kwake. Na siwezi kucheat.
Eh. Eh.
Sikuwa kwake.
Hiyo pesa alikuwa anasema huwezi ingia nyumba yenye ulipangi na ukamwambia utamtumia. Unafikiria mimi sikuona?
Nimetuma?
Nini?
Sijatuma.
Ulienda kwake aje? Ulienda kwake aje?
Sikuenda kwake. Nilienda kwa gate nikasimama hapo akaendea kile alikuwa anaendea.
We mwanaume wewe, we, tafuta watu wengine.
Shida ni gani babe?
Si mimi ndio nakulishanga.
Si ndio?
Danganya, danganya, kamera ndio hii. Danganye.
Hapana, sasa ulikuwa unaniitia watu wa kamera.
Nani anakulishanga? Hii box umevaa hii, nani alikununua? Nani alinunua hii na pesa hii? Ulinunua pesa ya nani?
Sijawahi
Sasa
Eh?
kununulia mimi.
isifike hapo, isifike hapo.
Sijawahi kununulia mimi.
Please isifike hapo.
Anakuja kuniaibisha hapa.
Ah, sijawahi kununulia mimi.
Nini ulinunulia?
Ah, ongea ukweli.
Nini ulinunulia nini?
Sijawahi ku
Panty ya black mwanamke anambaiwa panty ya black. We siria muno.
Babe. Babe ni nini?
Enda uchukua matambara yako ende ukavange, kapelekee msichana mwenye mnakuanga na yeye.
Babe ni nini? Ni nini baya? Pole basi.
Ah, pole nini?
Nimesema pole.
Pole nini? Ambia kamera pole.
Sasa ulikuwa unaniitia hawa watu wa kamera wakuja waleta aibu hapa.
Ambia kamera pole. Uaibike, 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 wache umalaya. Niki we.
Haina shida.
Mimi ujue kuanzia leo, mimi hatuko pamoja.
Nimesema hivyo. Kwa hivyo
Hatuko pamoja, ujipange na maisha yako. Ujue mwenye atakuwa anakulipia nyumba, mwenye atakuwa anakumbuyia boxer, na ndio ungesonoka. Ambia kamera wewe ni mtu wa soti mbili, waambie unaenda kuhanya na sauti moja.
haya sasa fanyaje? Fanyaje? Huu rafiki wako ulikuwa umekuja na yeye, wacha akuoe sasa.
Hey, to the peak. To the peak inaenda kuhanya to the peak.
Wacha akuoe sasa. Sasa wacha akuoe. Wacha akuoe sasa. Sasa akuoe, akuoe.
Ah, kama usiseme hivyo.
Ah, kwa sababu hata mimi nimejam.
Ah, usiseme hivyo. Sino una cheat.
Ulikuwa unanikuja hapa kuniharibia sasa.
Wacha nikwambie, una ndoshi. He? Chuma yenyewe huna toothpick. No kathi kuhanya. Hey.
Oh, sawa. Olewa na huyo sasa umekuja naye.
Anita, Anita, imagine toothpick. Hata mimi mwenyewe nitosheleshi na anaenda nje kuhanya. Mimi nimevumilia miaka ngapi? 3. Simuaibishi.
Na miaka 3 ni mingi. Sasa utasema aje?
Mimi nimesema aolewe na huyo mwingine sasa.
Ni nani ananioa?
Sasa urafiki yako
Huyo mwingine ni nani?
Nani? Anita ndiye ananioa.
wacha sasa. Wacha
Sasa mimi
Anita ndiye
sasa. Sasa
namuoa aje?
ananioa.
mkae na yeye kwa sababu huwezi kuja hapa kuniaibisha hapa. Mambo ya kuongea umekuja kuletea mpaka watu wa kamera hapa wanichukue.
Kila mtu ajue, dunia mzima ijue ni wa toothpick. Toothpick.
Aki tulia mama, Tulia mama. Sasa mimi nitasema aje? Sasa unasema ni muoe aje? Mimi ninamuoa aje?
Sasa mimi kutoka hapo hata mimi nimekubali.
Imagine Anita ukiwa na mwanamke kama huyu.
Hata mimi nimekubali tuachane sasa.
Anataka kufanya eti sisi ni malesbians, eti sasa unioe. Imagine hiyo ni kitu gani ananiambia?
Umesema hivyo kwa nini?
Si hebu
Mbona
Kwa nini unapeana vitu zangu?
tusolve hii kitu.
Nini kwa nini unapeana vitu zangu?
Si tusolve hii kitu. Mama tulia, si tusolve.
Si ndio?
Na juu unaona mmekaa kwa ndoa for a long time. Si tusolve. Ama mnataka aje nyinyi?
Ah, mimi simtaki. Aende kwa hao malaya wake, hawa wangasi na maempesa.
Hivyo ndivyo utasema.
Aende kwa hawa kina Jerry. Hawa wanampeanga dog style. Dog style hata ufiki, hata kuota.
Wewe unasema aje sasa haki ya
Sasa bibi ni nini baya?
We, usiniite bibi wewe. Si umesema mimi niende na Anita? We!
Mambo ya kuongea kwa nyumba umeleta tena hapa.
Ni nyumba gani tunaongelelea? Nyumba unalipanga? Si mimi ndio nakulipianga nyumba wewe mwanaume?
Miaka ngapi tumekaa na wewe?
Pesa yako unapelekanga wapi?
Miaka ngapi tumekaa na wewe?
Tumedate miaka 3 na mimi ndio umefanya mimi ndio kila kitu kwa hiyo nyumba yako.
Na mbona kwa hiyo siku zote umekuja kuniaibu?
Alafu unakuja kukua
Siku ya leo umekuja kuniaibu kwa nini?
nimekuaibisha na nitakuaibisha tena na tena. Unataka tena nianirere? Eh? Nianirere?
Tulia, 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 tulia. Sasa kama hey, guys, kuna waka moto huku. Sijui sasa hey.
Uende na yeye Anita. Enda na yeye, simtaki hapa.
Niende na nani kama?
Enda na yeye, enda kwa wao akina Jerry wake. Sitamlisha tena. Hata hajanioa. Hajanioa na mimi ndio na provide kila kitu.
Sasa unataka
Kama nikuulize kwa nini mmedate for 3 years na alafu unakuja kucheat time yenye mnataka kuona juu nani anasema mlikuwa sasa mplan muoane sasa mkae kwa nyumba moja.
Hata pre-wedding ya next week.
sijamchiti. Ni vile tu amechukua hiyo kitu
Kila kitu cancel, kila kitu ni ex.
na jia si ya rahisi. Sasa umesema hivyo?
Si mnaweza solve hii kitu tuseme maybe hivyo anasema ni customer sijui nini.
Ah, Anita, wacha nikwambie, hata hivyo nimejua mapema kuliko niingie kwa hii ndoa niishi na machozi. Nitaishi niko na machozi kila wakati. Eti wo niko na customer usiku zako. Kwa hivyo unaenda kupeana vitu zangu.
Kwa hivyo niulize ile kazi mimi natoa niko
Unaenda ukifika kwa nyumba, ukifika kwa nyumba unaanguka.
Kama si basi uitikie once ulicheat, umwambie I'm sorry to solve hii kitu kuliko kurusiana maneno na mnasema pre-wedding ni ya next week.
hapana, kwa sababu hapo ni kuelekea ananiwekelea mzigo basi yangu.
Imagine
Kwa nini?
we.
Kwa nini? Ile kazi mimi natoa kazi gani?
Nini nimekuwekelea?
Kwa hivyo mimi customer akikuja nibebe watu wanaume.
Kazi gani? Kazi gani?
Nisibebe wanawake.
Ati? Ati?
Nisibebe wanawake. Nisibebe wanawake.
Usibebe wanawake.
Nikuwe nabeba tu wanaume.
Si unabeba watu unaenda kuwakulia kwa kichaka, hata najuanga unashindanga na wao wapi wewe?
Hapana.
Si unakulianga huko kwa kichaka? Kama huwezi enda kwao, si uliambiwa usiende nyumba yenye hujalipa?
Siwezi. Mbona unanifanya hivyo?
We.
Mbona umenifanya hivyo?
Kila mahali ni unaenda ukipea mbegu, kupeana mbegu, kupeana mbegu. Ukinifikia watoto watakuwa wameisha kwa mwili. Mimi nitakuzalia nini?
Niulize uko na miaka ngapi wewe?
Niko 23.
Na wewe?
24.
Mko wadogo sana.
Na sijui amezalisha watoto wangapi hivyo unamuona hivyo kama mbegu ni hivi design ya kupeana kila wakati akikupata mtoto. We. Mimi sitaki kuwa na ati nikujaye kushinda nikikushare na watu hapa.
We. Sasa hii tutaisolve aje watu wangu? Si tusolve hii kitu.
Ah, mimi hata wedding hakuna kitu kama hiyo. Aende akazalisha hawa kina Jerry. Ende ukawaoe, fanya harusi na wao.
Sasa umefika mwisho.
Ah, mimi simtaki.
Siache kufika mwisho haraka hivyo.
Simtaki Anita, simtaki.
We, Team Anita, comment down there. Mniambie hii life yao nitaisolve aje. Wamekaa kwa ndoa for 3 years but na shida nitaisolve aje. So guys, hebu tuweze kumalizia hapo cause demu anasema amefika mwisho. And guys, hey, hii ndoa yao wamekaa, wameishi na mapenzi moto moto, wanasema mapenzi yao kutoka mapema ilikuwa sawa, but sahii ni kama inafika mwisho. But naambia dem to solve, but ni kama hataki, amefika mwisho. So guys, comment down there mniambie venye tutafanya na hii ndoa yao ndivyo tuweze kusolve, cause dem sahii naona ako na makasiriko na tunastahili kumpea time aweze kufikiria, cause Chali anasema ako sorry sana but demu hataki kusikia. So guys, comment down there mniambie venye tutafanya na hii couple, nitaileta tena ndivyo tuweze kuwafuatilia. Mimi sitaki watu wakosana, nimekuja hapa kusolve cause ni yeye tu bado alikuwa amechat Senior Dave venye tu nilianza kuambia. And guys, stay tuned, nitawaletea mengi zaidi kuliko yenye nimeleta sahi.